Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Bismillahi rahmani rahim. Wassamai dhati raj'i wal ardi dhati sad'i innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Aqsama subhanahu wa ta'ala ala sidqi hadha alkitabi almu'jiz faqala subhana, ameapa Allah mtukufu kukiapia kitabu hiki cha Qur'an ambacho chenyewe ni muujiza kwa umma huu. Katika kiapo chake Allah akasema, wassamai dhati raj'i, inaziapia mbingu zenye kurejesha. Mbingu zina mrejesho, zinarejesha nini? Zinarejesha maji hapa ardhini, kwa sababu wamesema katika sura nyingine Allah, wal arda ba'da dhalika dahaha, baada ya kurekebisha mambo ya mbinguni, mbingu saba, baada ya hapo ardhi akaiviringa katika hii ardhi, akaiviringa kwenye eneo lake. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha, akatoa Allah kutoka kwenye hii ardhi maji yake na miti yake na mimea yake. Kwa hiyo maji yanatokana na hii hii ardhi, na wanaposoma wenye kusoma habari ya ufanyikaji wa mvua wanathibitisha kwa dalili zote za kisayansi kwamba mvua, maji ya mvua huwa yanatoka hapa hapa ardhini. Kwenye water cycle, mzunguko wa ufanyikaji maji, maji yanakuwa katika hali kuu tatu. Unaweza kuyakuta maji yakiwa katika solid form, maji mgando. Unaweza ukayakuta maji katika liquid form, kwenye umbo lake la kawaida la kimiminika, na pia unayakuta maji katika gaseous form, kwenye muundo au umbo la mvuke. Kwa hiyo maji hubadilika badilika. Jua linapowaka mchana likapiga juu ya uso wa ardhi, linapiga kwenye uso wa bahari, mito, maziwa, na pia linapiga kwenye miti. Kwa hiyo maji yanapopata joto kiasi fulani huyeyuka yakawa mvuke. Na mwenendo wa upepo, kuvuma kwa upepo, upepo huo unapeperusha kila kitu chepesi, unachukua hapa mavumbi, jivu, takataka, kila kitu ukapeleka tu juu angani. Kwa hiyo mkusanyiko wa unyevunyevu wa maji, ule mvuke, unapiga juu ya uso wa bahari, panatoka mvuke wa maji mengi tu, lakini hatuyaoni. Juu ya uso wa ziwa, mito na kila kitu. Ule umande wa asubuhi unauona kwenye majani, paa la miti, wote unayayushwa na jua, unapanda juu. Kwa hiyo huwa katika hali ya kuwa ni mvuke, na halafu huenda katika maeneo yenye temperature ndogo yakaanza kubadilika, yakarudi katika hali yake ya umaji umaji. Lakini huu umaji umaji unakuwa uko kwenye level tofauti.
Na siku Allah akiamua kuyarejesha, hayaanguki yote kwa pamoja, yanakuja kwa utaratibu maalum, ndio unaitwa mvua. Kwa hiyo huko juu kuna mechanism imefanyika, akafanya Allah mwenyewe, na kila ukenda utakuta kuna tabia inayobadilika ya hewa. Unaweza kuondoka hapa mpaka futi kadhaa, ukaona kutoka hapa kwenda juu temperature inaongezeka. Kwa hiyo mahala ambapo temperature inaongezeka, maji hayabaki kwenye hali yake ya umaji, mpaka inafika mahala inaanza kushuka badala ya kuongezeka, inashuka mpaka unafikia 0 degree. Katika hatua hiyo maji lazima yagande, yatakuwa ni maji mgando. Ukitoka hapo ukipanda tena inabadilika, temperature inapanda. Kwa hiyo kuna sehemu angani zina tabia tofauti tofauti, na kaziweka Allah mwenyewe kimahesabu kama alivyosema, wa kullu shay'in indahu bimiqdar, kila kitu mbele ya Allah kiko kwa mahesabu, kwa makadirio maalum. Kwa hiyo neno samaa kwa lugha ya Kiarabu ni eneo lolote lililoko juu yetu. Haina maana akisema mvua inatoka mbinguni inatoka huko kwenye mbingu saba. Hapana, inatoka kwenye eneo la karibu tu hapa, futi 2000, 3000, 1000, futi 800 inatoka mvua. Kwa hiyo kaa pia eneo la juu, wasamai dhati raj'i, ninaliapia eneo la juu yenu hapo ambalo lina utaratibu wa kurejesha chini uhai wenu, linarejesha mvua. Wal ardi, na ninaiapia ardhi, dhati sad'i, yenye kupasuka, yenye kuwa na tabia ya mpasuko. Kazi ya pia mbingu au kaiapia mbingu, akimaanisha eneo la juu ambalo lina tabia ya kurejesha maji chini. Akaiapia na ardhi ambayo huyapokea yale maji, mchanganyiko wa maji yale na ardhi ukaruhusu maisha ya viumbe kwa kukua kwa miti na mimea. Miti na mimea, Allah amesema mataan lakum wa lian'amikum, haya yote ni matumizi ya chakula chenu nyinyi binadamu na wanyama wenu. Kwa hiyo kuna chakula kinachoota ardhini tunakula sisi directly, mpunga, ngano, mawele, ndizi, mihogo na kila kitu. Na kuna chakula katika vinavyoota ardhini sisi tunakula indirectly, wanakula wanyama, ndago, mbayaya, ukoka na majani mengine ambayo sisi huwa hatuli, lakini ya kila mnyama anapata afya, anastawi kwa majani yale. Kutokana na wanyama sisi tunapata kitoweo, maziwa na mambo mengine. Kwa hiyo kaapa hivyo viapo kwa sababu vina umuhimu. Allah akiamua kukiapia kitu, kukiapia kwa sababu kina faida, ni muhimu sana. Wasamai dhati raj'i, ai maana yake uqsimu bisamai dhati lmatari, inaliapia eneo la juu ambalo lina tabia ya kutengeneza na kukuleteeni mvua. Arraja manake almatar, maji ambayo huwa yanarudishwa kwetu mara kwa mara. Alladhi, nalia pia eneo hilo la juu ambalo yarjiu ala alibadi hinan baada hin, ninaiapia eneo ya anga ambayo inarejesha mvua kwa watu. Mvua hii huwa inawarudia watu kipindi baada ya kipindi. Tukasema haya masika, hii vuli, hii mchoo, hii sijui hivi. Allah mwenyewe kwa mahesabu kaweka hiyo miongo minne katika mwaka, yote ina umuhimu kwa maisha ya viumbe, ndio maana akaamua kuwapia zoezi hilo. Qala Ibn Abbas, na amesema Habrul Umma Abdullah ibn Abbas, arraj'u, neno raja maana yake almataru, ni mvua. Imeitwa hivyo kwa sababu huwa inajirejea. Zoezi la kufanyika mvua ikamwagika hapa linajirejea mara kwa mara. Walaulahu, na kama si Allah kutuwekea mfumo huu wa kutuletea maji mara kwa mara, La halaka nnas wa halakat mawashi, watu wangeangamia na zingeangamia zile sababu zinazowafanya watu waishi. Means zote za maisha yetu kama hakuna utaratibu huu zinapotea. Angalia tu, pafanyike ukame hapa, jua kali, mwaka miaka miwili mvua haijapatikana, kila kitu kinapiga umanjano na miti mimea inakufa, ardhi inabaki kama jangwa. Kwa hiyo kama si Allah kuweka utaratibu huu, sisi tusingelikuwa na possibility ya kuishi juu ya ardhi. Kwa hiyo kaapia hilo jambo kwa sababu ni muhimu, lina faida kwetu, anatufadhili Mola wetu, lakini pia hatuna shukurani. Hizo zote ni fadhila zake, anatufadhili, anatuhudumia, lakini pia hatuna shukurani kwake. Ala kuli hali, hapa hicho ni kiapo kaamua kuwapa, na kazi ya kiapo kwenye lugha ni taakidul kalam. Anataka tulipe uzito lile aliloliapia, ile jawabul qasam. Kayapia mbingu ambayo inatuletea maji mara kwa mara. Wal ardi dhati sadai, akaiapia na ardhi ambayo inaruhusu kuchanika, inaachana, ikaruhusu miti, mimea midogo midogo ipenye ndani yake kwa ajili ya maslahi ya viumbe walio wengi. Yani maana yake wal ardi dhati sadai, ninaiapia ardhi yenye mpasuko. Maana yake wa uqsimu bil ardi allati, ninaiapia ardhi ambayo tatasaddau wa tatashaqqaqu, huwa inafanya suduu, nyufa, inafanya mipasuko, michaniko. Fayakhruju minha an-nabat wal ashjar, kupitia zoezi hili, tabia hii ya ardhi kupasuka ndio inawezesha kututolea mimea midogo midogo yenye umri mfupi na miti yenye umri mrefu. Kuna miti inaishi hata miaka 100 na zaidi, lakini kuna mingine inaishi miezi mitatu inajifia. Ukilima tungule zako au wengine huziita nyanya, inastawi miche mwenyewe unaipenda. Muda sio mrefu, miezi miwili na inatoa maua. Maua yanazalisha zile tungule. Ukishavuna tungule zako na mmea ushafikia mwisho wa umri wake, unajifia, unapanda mingine. Na aliposema wal ardu dhati sadai, ninaiapia ardhi yenye mipasuko, anamaanisha kwamba ardhi kwa kawaida huwa ni ngumu, imeshikamana. Ardhi ikipata jua, ikiwa na ukame, huwa ngumu. Tupa mbegu juu ya ardhi isiyo na maji, kavu, hata miaka 5 haioti. Lakini siku ikimwagiwa maji tu, ukaona imeanza kuvimba, mbegu zilizopo pale zote zitaota miche siku ya pili. Kwa hiyo maji yakichanganyika na ardhi ndio yanaruhusu uhai kwa vile vinavyoota juu ya ardhi. Na kuwa hai kwa kinachoota juu ya ardhi kinategemea maisha yake kupatikanwa mle ndani ya ardhi. Kwa hiyo ukitupa mbegu iwe ya mdoriani kwa mfano, mahala pakavu, itazidi kukauka tu, iwe kavu huone kama kitu kisicho na maana. Lakini ukipamwagia maji au ikimwagika mvua, mbegu ile unaona inaanza kuvimba. Siku ya pili tu utaona juu umechomoza mche, na juu upande wa pili umefanya mzizi umeingia ndani. Kazi ya mzizi kupenya chini ukatafuta chakula. Chakula ndicho kinachohuisha ule mti, ukapata afya, ukapanda juu, ukatoa majani mapya kila siku, yakatengeneza matawi mpaka ukafikia kuzaa. Mzizi ule unapochomoza kwenye mbegu unakuwa laini, Huwezi kutegemea kwamba mzizi laini ambao kwa vidole viwili tu unaweza kuufikisha uwe na nguvu ya kupanua ardhi ndani, lakini kwa sababu ya tabia ya kimaumbile aliyoiumbia Allah, mzizi dhaifu, mwembamba, laini unapenya ndani ya ardhi, unazidi kusonga mbele, unafika mbali sana kutafuta huduma ya ule mti wenyewe na kuufanya uwe na afya, na hatimaye ufikie wakati uzae mazao ambayo yatakuwa ni maslahi ya viumbe hai, wanyama na wanadamu. Kwa hiyo ardhi imeitwa dhatu sad'i kwa sababu inaruhusu mimea mizizi yake dhaifu laini ipenye ndani yake. Mzizi wa muhogo kutoka kwenye kile kisiki ulichokichomeka siku ya kwanza, laini nao unakuwa, lakini unapenya unakwenda chini, na halafu ukifika huko chini unajipanua, ardhi yenyewe inasarenda ikaruhusu mzizi wa muhogo uvimbe mle ndani yake, ndio unatengenezewa wewe chakula, alafu pia hushukuru. Kazi ya pia mbingu ambayo ni eneo la juu ambalo huwa linatengeneza maji yakarejeshwa hapa chini. Akaiapia na ardhi ambayo ndani yake huwa inatuzalishia chakula. Kwa hiyo kuna mizizi inayopanuka ndani ya ardhi, sisi tunaitegemea kama chakula, na kuna miti ambayo hatutumii mizizi yake kama chakula, lakini inavimba. Hata kama ni barabarani ukaiona barabara inapasuka kwa sababu ya mzizi. Hata kama ni nyumba yako ukaifanyia uzembe ukaacha jiti kubwa, litakata, litaleta crack kwenye nyumba. Kwa hiyo mzizi unakuwa unatuna, una nguvu, na ardhi inazidiwa, inaruhusu mzizi ule upate nafasi. Hiyo ndo maana ya wal ardi dhati sad'i, ardhi inaachia, inachanika. Kwa hiyo amesema hapa shekhe, wa uqsimu bil ardi, na ninaiapia ardhi, allati tatasaddau, ardhi ambayo hufanya nyufa, hujiachia ikapasuka, watashaqaqu, ikatengenezeka hiyo mipasuko, fayakhruju minha nabat wal ashjar, kwenye mipasuko hii au kwa ajili ya tabia hii ya ardhi kupasuka, sisi ndo tunaoteshewa mimea midogo midogo yenye umri mfupi na miti ambayo inaishi maisha marefu, sisi tukanufaika nayo. Wal azhar, pia ardhi hiyo hiyo huwa inatutolea miti ambayo sisi tunanufaika na maua yake tu. Kuna miti kazi yake kutoa maua tu, haina matunda. Yale maua kwetu sisi yana manufaa, maua mengi tu yana manufaa, hata yakiwemo maua ya sumu kama pyrethrum, wanaita pareto. Tunatengenezea dawa za kuulia wadudu au dawa za kupevushia mazao shambani wadudu wasiharibu. Ni maua tu, lakini yana bei kwa sababu faida yake ni kubwa. Ni sumu, hayaliwi, lakini tunanufaika nayo sana. Ile sumu huwa tunaitumia kwa manufaa mengine. Hata ukilala usingizi, dawa ya mbu inatengenezwa, unaua mbu, wewe unapata kulala. Si dogo nalo hilo. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, huwa huku kuchanika kulikosifiwa kuwa ardhi inachanika, huwa nsidauha anin nabati wa thimari, ni kule kupasuka kwake au kuchanika kwake kukaruhusu sisi kuzalishiwa miti yenye umri mfupi na miti yenye umri mrefu inayotuzalishia matunda. Aqsama subhanahu wa ta'ala, ameapa Mola wetu aliyetakasika na mwenye cheo cha juu, bisamai, kaapia eneo la juu, allati tafidhu alaina alma, ambalo huwa linatumiminia maji ya mvua. Wa bil ardi, na Allah akaiapia ardhi, allati, ambayo tukhriju lana thimara wanabata, ardhi inatutolea matunda na mimea midogo midogo yenye manufaa ambayo hupatikanwa kwa umri mfupi.
Miezi mitatu unavuna, mimea inakufa, unapanda mingine. Ameapa Allah kwa kututajia vitu ambavyo kwetu ni manufaa makubwa. Wasamau lilkhalqi kalabi. Ibn Abbas anasema wasamau lilkhalqi, eneo la juu kwetu sisi viumbe, kalabi ni kama baba, ni dume. Wal ardu, na hii ardhi, yani eneo la chini hapa, lahum, kwa wanadamu, kal ummi, ni kama mama jike. Kwa hiyo dume na jike ndivyo vinavyoleta maisha, vinaleta kizazi. Uwiano wa utendaji kazi kati ya eneo la juu na eneo hili la chini unafanya production ya mambo ambayo viumbe hai wanategemea sana. Fasubhana alladhi khalaqa alazwaja kulla, ametakasika Mola ambaye vitu vyote ulimwenguni kaviumba viwili viwili. Mimma tumbitu lardu, kuanzia vinavyooteshwa na ardhi. Wa min anfusihim, hata na watu wenyewe. Wa mimma la ya'lamun, na katika vitu vingine ambavyo hawavijui. Vyote viko viwili viwili, kila kitu kina dhidi yake, kinyume chake. Wa min bainihima, na baina ya vitu viwili hivi, juu na chini, mbingu na ardhi, tatawalladu an-ni'ama al-azima, huwa panazalishwa au panazalikana neema kubwa kubwa za Allah. Wal khairati al-amima, na kwa uwiano wa juu na chini Allah huzalisha kheri zilizoenea kwa viumbe wake kwa ujumla, kheri nyingi sana zinazokidhi maslahi ya viumbe. Allati biha, kheri ambazo kwazo, kwa kheri hizo, baqaul insani wal hayawani, ndo maana panapatikana kubaki katika maisha kwa binadamu na wanyama. Ni ile ile kauli ya Allah yasema, mataan lakum wali an'amikum, hayo yote nimekuwekeeni kwa manufaa yenu nyinyi binadamu na manufaa ya wanyama wenu. Wanyama wanaishi na maisha yao yanategemea nyenzo, na nyinyi munaishi na maisha yenu yanategemea nyenzo. Allah amekuwekeeni kila mnachohitaji katika maisha yenu. Kwa hiyo uwiano wa mbingu na ardhi na yale yanayojiri, panapatikana kuzalishwa vitu vingi vinavyokuwa ni sababu ya kukimu viumbe hai kwenye maisha yao. Ndio maana Allah akaviapia vitu viwili hivyo. Lakini ujue hivyo ni viapo Allah ameapa, na kiapo kazi yake kwenye lugha taakidul kalami, unatakiwa lile lililoapiwa ulipe uzito stahili. Kaapa tu kuziapia mbingu au kuliapia eneo la juu, na akaapa kuliapia eneo la chini hapa ardhini kwetu. Jawabul qasam innahu laqaulun fasl, kakusudia kuthibitisha ukweli wa Qur'ani. Innahu, hakika ya hii Qur'ani aliyopewa huyu mwenzenu Muhammad, laqaulun fasl, haya ni maneno fasaha safi, yanaeleweka, yamefafanua kila kitu. Na ajabu ya Qur'ani, mtu mwenye level yoyote ile ya elimu anaifahamu. Alienda shule anaelewa, asiyekwenda shule anaelewa, akifahamishwa tu hapa Allah anasema hivi hivi, inamwingia akilini, hapa pamesemwa maneno makubwa. Na kila ukisoma fani yoyote ya elimu utakayosoma, ukiingia kwenye Qur'ani ndo unastafidi zaidi, unapanua wigo wa maarifa yako kwenye hicho ulichokisoma. Soma Qur'ani alafu ingia kwenye sayansi yako mwenyewe, utashangaa utakavyoikuta humu sayansi ilivyofafanuliwa, utabaki kinywa wazi. Kuwa mkulima, nenda kwenye kazi yako, alafu soma Qur'ani ukute jinsi kilimo kilivyozungumzwa humu. Kuwa mvuvi, nenda zako baharini, alafu isome Qur'ani ukute Kwenye maeneo yaliyozungumza bahari na hivi jinsi unavyopata faida. Ndio maana Allah akaita innahu laqaulun faslun. Haya maneno yako wazi kabisa, yako kwenye lugha nyepesi, fasaha, kila mmoja ana uwezo wa kufahamu. Inabaki basi ule upuuzi tu, mtu hana haja nayo akaidharau, lakini ni maneno yako wazi, yanaeleweka na mtu wa level yoyote ile ya elimu, ni maneno yanayofahamika. Ai, maana yake inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani, jawabu ya viapo alivyoapa kaapa kuthibitisha hili, inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani, la qaulun fasilun baina alhaqi walbatil, ni maneno pambanuzi, yameweka wazi, yamechanganua, yamefafanua kila kitu baina ya haki na batil, kweli uongo, faida hasara, dhambi thawabu. Qur'ani haimnyimi mtu yoyote, ananufaika nayo anapotaka. Fasilun baina alhaqi walbatil, iko wazi inafafanua baina ya haki na batil kwa anayetaka kujua. Kad balagha alghaya, imefikia Qur'ani upeo wa juu kabisa, fi bayanihi wa tashri'ihi wa ijazihi, katika bayani. Bayani ni ule uwezo wa kuongea kitu na unayemuongelesha akafahamu. Imebainisha mambo wazi wazi kwenye lugha inayoeleweka. Wa tashri'ihi, alafu Qur'ani iko wazi kwenye masala ya sharia, hukumu zake zilizowekwa humu, mtu yoyote hata wa kawaida anajua hapa pametendwa uadilifu, mwenye jambo hili apewe adhabu hii. Basi mtu yoyote mwenye akili yake timamu, hata mwenye kiwango duni cha elimu, anajua hapa pamezungumzwa uadilifu. Ni miujiza ya Qur'ani. Wa ijazihi, halafu pia Qur'ani inazungumza maneno kwa ufupi, lakini kwa maana inayoeleweka, inafahamika kimiujiza kabisa. Imezungumza lugha ambayo hawezi mtu mwingine kuzungumza, kwa namna ambayo Qur'ani inafahamika na mtu mwingine hawezi kuleta kama Qur'ani maneno yake kwa ufupi na yakafahamika. Wama huwa bilhazli, kiapo alichoapa Allah kwa mambo mawili, mbingu na ardhi, pia kina maana kwamba anathibitisha haya maneno sio ya upuuzi. Alhazli ni maneno kama vile ukasoma hadithi ya Alinacha, hadithi ya zimwi linalokula watu. Ushapata po kusikia kiumbe anaitwa zimwi dunia hii? Sasa yale ni hazli, watu wanakaa wakatunga kama wanavyotengeneza katuni tu. Sasa hii Qur'ani haiko kwenye hadhi kama hiyo, vitu kwamba vimewekwa just for entertainment au enjoyment, mtu apoteze wakati, apumbaze akili, alafu iwe basi. Hii sio upuuzi, ina maana kwenye kila herufi yake, kila neno lake, kila aya yake ni faida tupu na inaeleweka. Qur'ani sio upuuzi, watu tu wanaipuuza, lakini wanapuuza kitu muhimu sana ambacho kwao wao kina faida. Wama huwa bilhazli, maanahu, maana yake laisa fihi shay'un min allahwi walbatili walabathi, ndani ya Qur'ani hamna kitu cha pumbao humu, lahu, mtu anaenjoy mara moja kuona au kusikia, halafu hamna maana yoyote inayofuata. Qur'ani sio hivyo. Walbatil, na ndani yake hamna kitu batil ambacho ni kinyume na haki. Kipo tu lakini kiko from nowhere, hakina faida. Qur'ani sio batil, Qur'ani ni haki. Walabathi, na hamna ndani ya Qur'ani kitu abath. Abathu ni mchezo tu, kitu ambacho hakina maana, kama gari ile ya kutengeneza kwa magurudumu ya majimbi na fumbu fumbu la mgomba. Mtoto anagharimika asubuhi, jasho linamtoka, anatafuta nyenzo akatengeneza gari yake, halafu haina injini, yeye mwenyewe ndo anaburura, Usiku au jioni anaivunja vunja yote, anaenda zake kulala, kachoka. Hiyo ndo abath. Abatha kafanya kitu hakina maana yote, yeye ndo kajisumbua, anaendesha gari, wewe mwenyewe ndo inji. Sasa Qur'ani haiko hivyo. Mwenye akili anatakiwa azingatie sana, ni maneno yenye maana, yana hekima, yana faida. Asiyeelewa yeye ndo vyote hivyo hanufaiki navyo, akatupilia mbali. Bal huwa jaddun kulluhu, Qur'ani yote ni valuable, ina faida. Qur'ani yote ina faida, ni muhimu sana kwa watu, lakini watu wenyewe hawaufahamu umuhimu wake. Liannahu kalamu ahkamil hakimin, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya yule mwenye hikma kuliko wenye hikma wote, muamuzi kuliko waamuzi wote, mwenye kujua kuliko wanaojua wote. Haya ni maneno yake, kwa hiyo huwezi kukuta upuuzi ndani yake. Fajadirun biqari'ihi, kwa hiyo inapelekea yule mwenye kuisoma Qur'ani an yattaidha biayatihi, obviously atakuwa ni mwenye kuwaidhika kwa aya zake. Ukiisoma kwa mazingatio unapata mawaidha, unawaidhika, na mawaidha ndiyo yanayokutoa kwenye hali moja yakakupeleka kwenye hali nyingine. Ulikuwa unafanya jambo kwa kutokujua, baada ya kuwaidhika kwa kuipitia Qur'ani unajua kumbe nilikuwa ninafanya sivyo, uzuri zaidi ninapaswa nifanye hivi. Unabadilika, unakwenda kufanya kitu ambacho kinakuwa ni perfect zaidi kuliko vile ulivyokuwa unafanya. Inampelekea mwenye kuisoma Qur'ani awaidhike, na katika kuwaidhika anabadilika katika tabia yake, na anakuwa ni mwenye kufanya mambo yake kwa utaratibu mzuri, akawa katika tabia njema. Wayastaniru bitaujihatihi, mwenye kuisoma Qur'ani siku zote hupata mwanga, akajua la kufanya, akajua lenye faida kwa kupitia yale maelekezo anayoyapata kwenye Qur'ani. Qur'ani inamuelekeza mambo muhimu ambayo yanakuwa na faida naye, wa irshadatihi, na miongozo yake. Qur'ani inakuongoza kama ulikuwa unafanya mambo kijinga, Qur'ani inakupa werevu, utambuzi, unayafanya mambo kitaalamu, kila linalostahiki kufanywa unaliweka mahala pake. Lakini mwisho Allah subhanahu wa ta'ala wa sura hii akasema, innahum yakiduna kaida. Qur'ani ni mwongozo kutoka kwa Mola Muumba, ameileta hapa kuwaongozea waja wake, hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Huu ni mwongozo wamekusudiwa watu waongozeke, wafate njia ya sawa yenye faida, wasalimike na hasara. Wamekusudiwa watu hii Qur'ani, lakini Allah anasema hao waliokusudiwa wanufaike na Qur'ani wenyewe wanakataa. Innahum yakiduna kaida, hawa wanaoikufuru Qur'ani wanafanya njama nyingi za kuidimoti, kuonyesha haina maana, imepitwa na wakati, haikubaliani na maisha yetu. Wanafanya vitimbi vingi sana kuikataa Qur'ani. Ai, maana yake inna haulai lmushrikina, hakika ya hawa washirikina wasiotosheka, wasioridhika kumwabudu Mungu mmoja, wana miungu mingi. Yaamaluna almakida, wanafanya techniques za vitimbi, mbinu mbaya. Yani kama yule Allah wamemfanya ni adui yao, kwa hiyo wanamtafutia technique ya kumbomoa, kumwangusha, kumpindua, alilolitaka lisiwe. Na kama kuna watu wanalishabikia analolitaka Allah, tuwadhibiti. Makafiri ndo wanavyofanya wao, lile la Mungu wanalikataa, alafu kama kuna watu wanalitaka hilo la Mungu wanashughulika nao, wasiweze kufanikiwa kulipata au kulitia kwenye utendaji.
Kwa hiyo kafiri huwa anajifanya mwerevu, mjanja sana. Kwa kutumia diplomasi anatumia diplomasi, kwa kutumia vita baridi anapambana vita baridi, ikibidi hata kupambana kwa silaha, kwa vita vya moto wanapambana kwa vita vya moto mpaka wakatoa na roho. Kisa wanapambana na haki na wao wanatetea batili. Kwa maana hata mitume wengi tu wamepigana vita. Huyu mtume katumwa na Allah mwenye ulimwengu huu, amekuja kuleta message kwa watu, wakishikamana nayo wao ndo wanufaika, lakini watu wanapinga na wanaunda jeshi kupambana na hawa waliowahubiria haki, na hutaka wao waonekane wana nguvu zaidi na washindi kuliko wale walioshikamana na haki. Kwa maana Allah akasema innahum yakiduna kaida, wameletewa watu kitu cha faida yao wenyewe, lakini wamejipanga kijeshi, wanafanya vitimbi vingi, na almakidi mara nyingi vinakuwa ni kwenye masala ya military terminologies, lugha za kivita za kijeshi. Kwa hiyo watu wamejipanga kwenye mazingira ya kwamba wao wawe washindi, wamshinde muumba wao. Innahum yakiduna kaida, watu hawa wapinzani wa mtume wake, wapinzani wa Qur'ani yake, wanafanya njama nyingi, hila nyingi za kwamba wamshinde. Vitimbi gani wanafanya? Liitfai nuri llahi, lengo lao waizime nuru ya Allah. Kile alichokileta Allah watu wakakitia kwenye utendaji, faida yake lazima itaonekana. Hasa maadui wa Allah hawataki hiyo faida idhihiri, ionekane, wanataka waizime kabisa nuru ya Allah. Kwa hivyo dini isifanikiwe katika dunia hii. Yaamaluna almakida, wanafanya vitimbi, liitfai nuri llahi, kwa lengo la kuizima nuru ya Allah, wa ibtali shariati Muhammadin, na wanafanya vitimbi waibatilishe sharia ya Muhammad. Dini hii hatutaki ije juu, dini hii isiingie kwenye maisha ya watu. Kuizima nuru ya Allah ni kuhakikisha hii dini haitekelezeki hapa. Hii dini si tunaichukia, tunaikataa. Kama wanajipanga kivita, wanafanya vitimbi, Allah naye akasema wa akidu kaida, na mimi ninajua vitimbi kuliko wao, na vipangua vitimbi vyao. Wanataka kuzima operation yangu, mimi nitaithibitisha, itakuja juu hata kama wao watachukia. Wacha wachukie, lakini mimi nitakuwa ni mshindi kwao, ili langu lazima liwe. Kwa hiyo huwasaidia mitume wake. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, Allah amejiwekea mkataba kasema, wallahi mimi na mitume wangu siku zote tutakuwa ni washindi tu. Kwa hiyo wanaowafuata mitume wako upande wa Allah, na kama wako upande wa Allah kwa haki ya Allah, Allah huwa pamoja nao na anawasaidia. Innahum yakiduna kaida, wa watu wanafanya vitimbi kupinga mpango wangu. Wa akidu kaida, na mimi ninajibu vitimbi vyao, kukitisha kile ninachokitaka kwenye mpango wangu. Wa ujazihim ala kaidihim, wanafanya vitimbi na mimi ninawalipa kwa mujibu wa vitimbi vyao, nalipiza. Anavyolipiza Allah anasema bil imhali, na wabururia maisha. Mtu dhalim jahil, na anabaki kwenye udhalimu wake, na Allah bado anampa tu, maisha yanakuwa mazuri, pesa zinaongezeka, anakuwa mfalme, utawala wake unaendelea kuwepo hata kama anawadhuru watu wengi. Ni njama Allah anawafanyia walewe starehe, muda wao wautumie vibaya. Mbele ya Allah kunafanywa recording, wanachokifanya kinahifadhiwa. Unaisha muda wako katika upande mbaya, Allah anawaondosha wakiwa wako hatiani.
Wa akidu kaida, na mimi ninafanya vitimbi, kupindua hivyo vitimbi vyao, lakini vitimbi vya Allah bil imhali thumma nakali, na wapururia waenjoy maisha, hatimaye wakimaliza muda wanaenda kwenye adhabu. Sasa hapo nani anakuwa kapata? Wamemweza Allah au wamejiweza wenyewe? Ujazihim ala kaidihim, ninawalipa kwenye vitimbi vyao, bil imhali thumma nakali, kwa kuwapururia wakaendelea kuishi wakiwa salama, halafu wakimaliza muda ninawatia hatiani, wanaingia kwenye adhabu. Haithu akhudhuhum akhdha azizin muqtadirin, siku wakimaliza muda nikiwatia mkononi, ninawatia mkononi utiaji mkononi wa mwenye nguvu na mwenye uwezo. Yani kama vile unavyoambiwa wameingia kwenye mkono wa dola. Sasa Allah pia anayo dola, dola yake kubwa tu. Sasa wanacheza, wanacheza, wanazembea, wanafanya sivyo, na Allah anawaachia. Haya, fanyeni tu, endeleeni tu. Siku muda ukisha, wanaingia hatiani, na wenyewe wanajiona kwamba tumemalizia vibaya na tunaenda kwenye adhabu. Kakaulihi taala, maneno ya aya hii ni kama maneno yake Allah mtukufu alivyosema, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawapururia taratibu kwa namna ambayo wao wenyewe hawajui kuwa wanaenda kubaya, wanajiona wako sawa tu, mimi ndo mkubwa wa hapa, hakuna anayeniweza mimi. Anajivuna hivyo hivyo, siku zinaenda mpaka siku zinakaribia kwisha, ananyang'anywa kimoja kimoja, mara mkono anaenda hivi na mguu anaburuza, anaandika, halafu anaenda zake vibaya. Hiyo ndo anavyowapururia Allah, anawapururia kuwapa maisha, halafu wanawatia hatiani, wanaondoka vibaya. Sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun, Allah amesema nitawapururia kwenye raha zao wanazozipenda mpaka muda ukisha, ninawaondoa vibaya kwa namna ambayo wao wenyewe hawategemei. Qala Abu Suudi, amesema mwana wa chuoni Abu Suudi katika kutafsiri aya hii, maana yake Allah anakusudia uqabiluhum bikaidi matin la yumkinu radduhu, wanafanya fujo tula umruhum, umri wao wote wanaoishi, lakini fujo yao mimi ninakuja kuikabili kwa nguvu zangu kubwa ambazo hawawezi kuzikwepa. La yumkinu radduhu, nguvu yangu ikishuka kwao haimkiniki kuirejesha. Hakuna mtu ambaye kamaliza kwa kuingia hatiani alafu akasema nani hakamatwi mtu hapa, huadhibu mtu hapa, hakuna atakayeweza kusalimika. Wanasema watu wa mjini, akiingia kwenye 18 la achomoki. Kapururiwa, kapururiwa, kafanya maovu yake, kafanya mpaka muda umeisha, hajakumbuka kutubu, kuomba msamaha, wala kumalizia muda wake wa mwisho kwa amali njema, anaondoka vibaya. Haithu, kwa namna ambayo astadrijuhum min haithu la ya'lamun, ninawapururia kwenye yale wanayoyapenda kwa namna ambayo wao wenyewe hawajui kuwa wanaenda kubaya. Anafanya mtu shari zake na huku anajipongeza, anajiona yuko sawa tu, na huona hata huyo Mungu mimi mwenyewe kakubali nifanye yanayoyafanya, ndo maana ananiachia. Kwa hiyo akapewa Mtume agizo kwenye aya hizi za mwisho, kwenye aya ya mwisho, famahilil kafirin, mimi ninawapururia makafiri. Kwa hiyo na wewe kuwa pamoja na mimi wapururie, yani usiwaombee waangamizwe, usiwaombee kwa Mungu adhabu, vumilia tu maudhi yao kwa muda mchache sana, hawana muda mwingi watakaokaa hapa. Famahilil kafirin, wapuuzie kidogo hawa makafiri kwa kuvumilia maudhi yao madogo madogo ambayo yanavumilika, bila shaka yanavumilika. Amhilhum ruwaida, Wavumilie kidogo tu, wavumilie makafiri muda mdogo sana, utaona faida yake. Kama si hapa hapa duniani, basi baada ya kuondoka duniani utaona matokeo yao yatakuwaje. Ai, maana yake la tastajil fi halakihim, kuambiwa mtume awapururie baba wa mitume Nabii Nuhu alayhi salam, Sheikhul Mursalin, mambo yalipomfika pabaya alisema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Qala Nuhun, kasema Nuh, rabbi la tadhar ala al-ardi, Mola wangu usibakishe katika ardhi yako hii, min alkafirina, katika hawa makafiri, dayaran, hata mmoja anayeduruduru kwenye mitaa, waangamize wote, hawafai. The reason behind, kwa nini waangamizwe? Akasema innaka intadharhum, ukiwaacha watu hawa, yudhillu ibadak, watawapoteza na hawa waja wako niliowapata wachache. Baada ya miaka 950 ya dawa, maudhi ya makafiri kwa Nuhu ndo kwanza yanazidi, na wakati huo ndo wameshapanga ploti, huyu jamaa na maudhi vyote tulivyomfanyia hajatosheka na hajakoma. Sasa bora tuondokane naye, tumuue. Ndio ile akasema wamakaru makran kubara, Mola wangu wa watu sasa hivi washapanga bonge ya njama, sitoki. Dola kubwa ina mamilioni ya watu, waliomwamini Nuhu hawafiki watu 100. Kuna kauli watu wengine wanasema 60 tu walikuwa, wengine wanasema walikuwa 71, wengine wanasema walikuwa 83, 100 hawafiki. Sasa nimekwenda nawe nawapa mawaidha nasaha wachache, dola nzima ndio tuseme dunia nzima wako dhidi ya hawa wachache. Watachoka kusubiri hawa, wakiwaona wenzao maisha mazuri, mapesa yanaingia, wanastarehe, watachoka hawa waumini, wataiga, watawafuata wale. Bora angamiza hawa, usimbakishe hata mmoja, unusuru hawa, angalau iwe ni wachache watakaoanzisha na kuendeleza hiyo dini yako. Innaka intadharhum, Mola wangu ukiwaacha hawa makafiri, yudhillu ibadak, watawapoteza mpaka hawa waja wako ambao nimewapata wachache wanaokuabudu. Na kama tuwe tunategemea labda watazaa kizazi chao kiwe chema, pia hilo halina dalili kwamba litafanyika. Wala yalidu illa fajiran kafara, hawazai watu hawa ila kila wanachokizaa kiovu kikafiri kama wazee wao. Sasa hapa hatuoni faida yoyote ya kubaki hawa watu, waangamize. Dua yake Nuhu ikasikilizwa, wakaangamizwa wengi, wakanusuriwa wachache kwenye safina. Sasa mtume wetu kaambiwa yeye asiwaharakishie kuangamizwa, yeye avumilie maudhi wanayofanya hawa. Allah mwenyewe anajua nini atakavyowahukumu baadaye. Famahili lkafirin, maana yake la tastajil fi ihlakihim au fi halakihim, usimuombe Allah haraka haraka awaangamize, wavumilie maudhi yao. Wanakuudhi kweli, lakini wewe vumilia maudhi yao, mimi ninajua wanachokiendea baadaye. Walistifhamu hapana, la tastajil fi halakihim, usimuombe Allah haraka haraka waangamize, usiwaapize kuwatakia waangamizwe. Kwa nini? Walintiqami minhum, wala usiwaharakishe walipiziwe kwa maudhi wanayoyafanya. Usimuombe Allah awalipe haraka haraka hapa duniani kama walivyofanyiwa wenzao wa nyuma. Wa amhilhum, Badala ya kuwaombea waangamizwe, waondoshwe haraka haraka, wa amhilhum, mimi ninakushauri wapururie. Na kuwapururia watu wabaya, ubaya wanafanya, wewe uwe na tolerance, uvumilie haya mabaya yao kwa muda, halafu recording ya kila wanachofanya ipo, utakuja kuona siku ya kuja kulipiziwa yatakayowakuta kwa yale ambayo waliyafanya. Amhilhum qalilan, wapururie kidogo tu, muda wao wa kuishi hapa duniani sio mrefu. Hata kama anapewa miaka 100 au 1000 kama hao watu wa Nuhu, watu wameishi zaidi ya miaka 1000, ndo umri wa mtu, na miaka 1000 yote anafanya maudhi tu, hakuna kheri aliyokuwa nayo. Lakini Mtume kaambiwa, hawa watu wako muda wa kukaa hapa sio mrefu, muda mchache, wewe vumilia tu maudhi yao. Wanajiwekea wenyewe rekodi yao mbaya kwenye madaftari yao. Muda muwafaka ukifika, wanaingia mkononi na hawachomoki. Waamhilhum qalilan, wapururie kidogo. Fasaufa tara ma asnau bihim, muda sio mrefu utaona wewe mwenyewe nitakachowafanyia. Muda sio mrefu, vumilia kidogo tu. Muda sio mrefu, tara, utaona ma asnau bihim, nitakachowafanyia watu hao. Kwa hiyo Mtume ikawa avumilie maudhi na watu wakafanya maudhi yao mpaka Allah alipoamua kufanya la kufanya, hatimaye dini ikashinda na Mtume akawa ndiye kiongozi, akatawala maeneo ya Jaziratul Arab. Wa hadha muntaha alwaid watahdid, lugha aliyoitumia Allah ni upeo wa juu kabisa wa makamio na makemeo. Yani kama mtu kafanya ujinga, kafanya dhulma eneo fulani, alafu watu wakahangaika wanamfukuza, wakaambia mwacheni. Aliyesema mwacheni anajua huyu hana pa kukimbilia, nisimpate, mwache akimbie, lakini kuna mahala atafika, atakwama, atakuwa hana pa kwenda tena. Hapo sasa wewe utaona nitakachomfanya nini. Yaani anakimbia mtu kwenye mitaa ya Mji Mkongwe na yeye mgeni haijui, atakuja kujikuta kajikaingia kwenye kona chochoro, haina pa kutokea tena upande wa pili, kakaa pale. Sasa unaona maana unafanyaje? Kiulaini unaona anavyoshughulikiwa. Kwa hiyo na Allah akamwambia mtume wake, maudhi ni mengi makubwa unayokabiliana nayo, lakini hawa watu wala hawana usumbufu sana wa kuendelea, muda wao ni mfupi na hawawezi mimi wakanishinda. Kwa hiyo wewe subiri muda mdogo tu, utaona nitakachowafanya hawa. Mpaka hapo imefika mwisho Suratu Tariq. Labda nirudie mara moja tafsiri ya neno kwa neno hapo tuliposoma leo, iwe tumemaliza darsa yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasamai watariq, naziapia mbingu na ninakiapia kile kinachochomoza wakati wa usiku, mchana hakionekani. Wama adraka matariq, na kitu gani kitakujulisha mpaka ufahamu nini hiyo tariq? An-najmu thaqib, ni nyota inayong'ara, ndio inaitwa tariq. Na tumeambiwa nyota inaitwa tariq kwa sababu huwa inaonekana usiku tu, mchana haionekani, japo ipo kwenye space lakini haionekani, imezidiwa na nuru ya jua. Na kila kinachoonekana usiku tu, mchana hakionekani, ndio kinaitwa tariq. In kullu nafsin lamma alaiha hafidh, kiapo hicho jawabu yake ni hii: hakuna binadamu hapa duniani aliye huru kwamba ana uwezo wa kujificha akajisitiri akafanya mambo yake bila ya kujulikana au kuonekana. In kullu nafsin, hakuna mtu yoyote lamma alaiha hafidh, isipokuwa juu yake kuna viumbe wenye kuhifadhi mambo yake. Sote tukiwa kwenye faragha, nyakati za kiza, usiku, baharini, mashimoni, wapi, Wewe binafsi kama kiumbe umewekewa viumbe ambao huwaoni, kazi yao pekee waliopewa wahifadhi tu kwa maandishi nini unafanya katika kheri yako na shari yako, mema yako na mabaya yako. Kwa hiyo Mtume alivyowaambia masahaba, hebu mstahini Allah, kuweni na haya, muone haya Allah. Qalu bal nastahi min Allahi walhamdulillah, wakasema si Allah tunamstahi, alhamdulillah. Akawaambia laisa dhaka, kumstahi Allah sio huko mnakodhania. Man yastahi min Allahi haqa alhaya, mtu anayemstahi Allah upeo wa kumstahi, falyahfadh ra'sahu wama awa waliyahfadh batnahu wama hawa waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala budda lahu min alistidad. Mwenye kumheshimu na kumstahi Allah upeo wa kumstahi, ahifadhi kichwa chake na vile vilivyojumuishwa na kichwa, avihifadhi kutokana na matumizi mabaya. Yani umewekewa ubongo huo, ubongo uutumie kwa kheri, sio kwa shari. Usiwaze mabaya alafu mawazo yako ukayatia kwenye implementation, inakuwa humstahi Allah aliyekupa hicho kitu muhimu cha ghali, alafu ukakimisiuzi. Humstahi Allah unakuwa. Hifadhi ubongo wako huo na uhakikishe unautumia vizuri kwa faida, positively. Hapo utakuwa unamstahi Allah aliyekupa. Kwenye kichwa chako mna macho mawili, hifadhi matumizi ya macho yako, usiyatumie mahala ambapo Allah anakasirika, ambaye yeye mwenyewe anakuona kila ulipo. Kama unamstahi, utafanyaje utovu wa nidhamu mbele ya unayemstahi na anakuona? Lazima uamini, mimi siko huru, najulikanwa, naonekanwa. Kwa hiyo ukae na nidhamu na maisha mazuri. Kwenye kichwa chako kuna masikio mawili, uko huru kusikiliza kila unachotamani. Umepewa masikio na ukapewa instructions of use, mipaka ya matumizi ya hayo masikio. Usisikilizie kwa masikio yako kitu ambacho aliyekupa masikio hapendi matumizi hayo, kama unamstahi. Kuna mdomo kwenye kichwa chako, lisanan wa shafataini, ulimi na midomo miwili. We mwenyewe unaona ni vyako hivyo vitu, lakini aliyekupa kakuwekea mipaka ya matumizi. Usitumie mdomo wako vibaya, wakati aliyekupa mdomo anakuona vile ukiutumia vibaya. Ndo malezi ya Mtume alivyokuwa anawalea masahaba. Mstahini Allah, anakuoneni. Tena mumstahi upewa kumstahi, na uhifadhi tumbo lako na hivyo vilivyogubikwa na tumbo. Hapa alikuwa anawapa instruction wale riziki za halali. Ukitia haramu tumboni, maana unajivurugia mwenyewe. Swala zako, ibada zako hazikubaliwi, dua zako hazikubaliwi. Kosa kula haramu tu. Na unakulaje haramu na aliyekuumba kakuwekea mipaka kwenye kutafuta riziki na kutumia? Kasema kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika vilivyopo ardhini, muhakikishe mnavipata kihalali, vitu vya halali na vilivyo vizuri. Ushapewa agizo na aliyekupa agizo anakuona, anakufuatilia. Chunga usifanye matumizi mabaya mbele ya anayekuona. Na siku kuona tu, kuna siku utaonana naye akulipe ulichokifanya. Kwa hiyo kaapa kiapo hicho alichoapa Allah kuziapia mbingu zenye vitu muhimu sana, kaapa kuthibitisha in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, kila mtu juu yake kuna viumbe wanaohifadhi matendo yake. Akijielewa mtu anapaswa awe na adabu, awe na haya, astahi. Falyanzuri linsanu mimma khuliq. Alafu Allah akatoa challenges. Hebu mwanadamu naangalie yeye mwenyewe, achunguze background yake, kwani anatokana na kitu gani kilicho ghali sana kinachomfanya yeye ajipe thamani, ajifanye waghali? Kaumbwa kwa nini? Kwani kwa dhahabu, maana ndio ina bei juu.
Hakuumbwa kwa kitu chenye thamani. Khuliqa min ma'in dafiqin, mwanadamu kaumbwa kutokana na maji dhaifu machafu yanayotoka kwa kuchupa. Manii hayana thamani yote. Hata wakiambiwa wataalamu wanasayansi wa retrieve mle ndani ya zile mbegu vitu ambavyo vina faida, hawapati hata shilingi 5 thamani yake. Hiyo ndo sababu iliyofanyika binadamu akawa khuliqa min ma'in dafiqin, kaumbwa kutokana na maji yanayotoka kwa kuchupa. Yakhruju min baini sulbi wa taraibi, maji haya huwa yanatoka baina ya uti wa mgongo wa mwanamme na mifupa ya mbavu ya mwanamke. Mbegu zinatengenezwa ndani kabisa kwenye spine, mbegu za kiume, na zinatengenezwa kwenye ribs kwa mwanamke. Alafu zikitoka humo ndo zinaenda sehemu maalum, ziko standby kwa ajili ya matumizi. Wakikutana huyu na huyu, ndo zinaenda kwenye sehemu husika ambapo akipenda Allah ndo inakuwa chanzo cha kuumba kiumbe mpya. Maji yale dhaifu ndo sababu ya kupatikana kiumbe mpya. Innahu ala raj'ihi laqadir, huyu aliyemtengeneza mtu kutokana na sababu hii dhaifu anao uwezo wa kumrejesha tena baada ya kufa. Watu walikuwa wanapinga mtu akishakufa kaoza ardhini, atapatikanwa vipi? Anarudi vipi? Allah akasema yule aliyemuumba mwanzo kwenye sababu dhaifu, tone ndogo tu ya mbegu, akawa mtu, basi vile kisha kuwa mtu na mambo yake na maamali yake, kaekwa tu ardhini, hajapotea huyu. Allah kumrejesha inakuwa rahisi kweli kweli. Kama ni ugumu ilikuwa pale mwanzo hajapatikana, ndo ugumu kumvumbua mtu ambaye hayupo. Kesha kuwepo, kesha fanya aliyoyafanya, kawekwa pale panajulikana, useme hapatikani, hapatikani vipi? Innahu ala raj'ihi laqadir, Allah aliyemuumba kutokana na sababu dhaifu nduchu, baada ya kulazwa kwenye udongo, wallahi kumrejesha anaweza, atarudi tu. Lini? Sio leo, wala haji hapa hapa Unguja. Yauma tubla sarair, atarudi siku ya kufanyiwa mitihani ya kufichua siri za nafsi yake. Yauma tubla sarair, siku patakapofanywa test zitakazofichua siri zilizokuwemo moyoni mwake. Fama lahu min quwwatin wala nasir, binadamu huyu siku hiyo hatokuwa na nguvu ya kujitetea mwenyewe wala hatopata nguvu ya mtu mwingine ya kumnusuru yeye. Duniani mwenyewe mtu anaweza kuwa ana uwezo wa kujitetea mahala akatumia nguvu yake, au anaweza akaringa kwa sababu ana nguvu ya kumtetea. Itakuja tu kimemo, mwachieni bwana. Watu wote tena wanaufyata, wanamwachia. Amri imetoka juu bwana, ndio anavyosema. Umepata agizo kutoka juu. Juu gani? Mbinguni? Hapa hapa. Kuna watu wengine wako juu, wengine wako chini. Hapa duniani mtu anaweza akasave kwa sababu mwenyewe ana uwezo wa kujitetea, au kuna nguvu ya mwingine anaweza kuitumia ikamtetea. Lakini akhira anasema Allah, yote mawili hakuna. Mtu mwenyewe hana nguvu wala hakuna mwingine atakayekuwa na nguvu ya kumsave kwenye maafa yake aliyoyaandaa mwenyewe. Halafu ndo kikaja kiapo kingine. Kiapo cha kwanza ilikuwa ni kuthibitisha hilo, na hiki kiapo kingine kinathibitisha umuhimu na utukufu wa Qur'an. Wasamai dhati rajai, nazia pia mbingu au eneo la juu ambalo huwa linafanya mrejesho wa maji. Wal ardhi dhati sadai, na naiapia ardhi ambayo huwa laini ikaruhusu kupasuka, kuruhusu miti, mimea, mizizi kutengeneza mambo ya maisha yake kule ndani ya ardhi. Innahu laqaulun faslun, hakika Qur'ani ni kauli inayopambanua, inaeleweka, inafafanua kila kitu. Wama huwa bilhazli, wala hii Qur'ani sio maneno ya mzaha ya porojo kiasi kwamba ni burudani tu, msome mburudike, alafu mutelekeze. Qur'ani sio kama unavyosoma novel, Hadithi ya upelelezi, hadithi ya mapenzi, hadithi ya nini? Hapana, sio hazli. Innahum yakiduna kaida, lakini hawa watu wanajitahidi kunifanyia vitimbi vya kukwepa uwajibikaji au kutaka kuzima ninachokitaka mimi. Wa akidu kaida, lakini na mimi nawafanyia vitimbi hivyo hivyo. Wao wache waruke, wafanye ujanja, mimi ninaendana na ule ujanja wao, na wapururia tu na watizama tu wanavyofanya. Maana hapa duniani mtu hashikiwi bunduki wala fimbo, akaambiwa lazima awe Muislamu, lazima afanye ibada, lazima aache maasi. Hapana, hapatumiki nguvu. Hapa kinachotumika ni hizi instructions tu, maelekezo, fanya, usifanye, basi. Sasa wewe na ujanja wako, kwa sababu uko huru, unaweza ukaamua halioni, sioni faida yake, naacha, sifanyi. Hiyo ni amali yako, ushafanya na recording inawekwa. Kwa hiyo ukijifanya mjanja na aliyetoa maagizo yake haya na anakulipiza ule ujanja wako kwa kukuachia kama ulivyo. Famahilil kafirina, basi na wewe Muhammad wasubirie kidogo hao makafiri, usimuombe Mungu awaangamize, usiwaapize, wewe waache tu mambo yaende kama yalivyo, kadari ifanye kazi yake. Amhilhum ruwaida, wapururie kidogo, muda wao hauko mbali, wataona matokeo ya kile ambacho wanafanya. Wa ila huna tamma biauni llahi taala tafsiru surati Tariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.